Beki wa mabingwa wa soka nchini Tanzania bara wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Joash Onyango amesema kwamba moja kati ya kitu ambacho amefurahishwa nacho ni kutokana tu na jinsi Dar es Salaam Young Africans walivyoweza kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi mwaka 2021. Bwana, kutoka Talent Online TV, hii ni Sports. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana na notification, ila kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Mezani kwangu nina habari ambayo inaambia Onyango aipa tano Yanga, lakini pia ni kuhusiana na Kombe la Mapinduzi kwamba beki wa mabingwa wa soka Tanzania bara wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Joash Onyango Achieng amewapongeza Young Africans kwa kufanikiwa kutoa Kombe la Mapinduzi mwaka huu hapa 2021. Onyango ambaye alitangazwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo ambao ulinguruma uwanja wa Amani kisiwani Unguja Zanzibar Jumatano Januari 13, amesema hana budi kutuma salamu za ubingwa kutokana na kitendo hicho kubeba dhana ya uungwana katika mchezo. Beki huyo kutoka Kenya amesema dhamira ya kikosi cha Simba ilikuwa ni kutwaa taji la Mapinduzi 2021, lakini haikuwa bahati yao licha ya kupambana ndani ya dakika 90 na hatimaye kuangushwa kwenye mchangamoto ya mikwaju ya penalty. Anasema mchezo ulikuwa ni mzuri, pande zote mbili zilikuwa zimejipanga na ndiyo maana tulicheza dakika ya 90 na mshindi kupatikana, lakini hakupatikana. Lakini kwenye penati wenzetu wametushinda. Kama ilivyo kawaida katika penati huwa hakuna mwenyewe, na ndivyo ilivyokuwa kwetu. Tumeshindwa na hatuna budi kujipanga kwa michezo mingine inayofuata kwa msimu huu. Anasema tunakwenda kurekebisha makosa yetu na tumaini katika michezo mingine tukikutana na wapinzani ama na mpinzani kama Young Africans tutacheza kufanya vizuri ama tutaweza kufanya vizuri, alisema Onyango ambaye alikosa mkwaju wa penalty akitanguliwa na Med Kagere. Young Africans inaonolewa na kocha kutoka nchini Burundi Cedric Kaze imetoa taji la pili la Kombe la Mapinduzi katika historia ya michuano hiyo baada ya kufanya hivyo mwaka 2007. Onyango huyo kutoka Simba Sport Club na maneno yake hayo ya ubingwa na pongezi zake kwa watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans baada ya kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana na notification. Kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba hakuna unachokikosa. Basi niseme nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Let's sign out and ciao.